Naam, kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la herufi ya kwanza jina lako katika sifa na tabia za jina lako. Na sasa tuko kwenye herufi D, mwanamke. Ikiwa kama mtoto wa kike amezaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi D, basi tunasema hawezi kuwa na magonjwa mengi sana katika uchanga wake, lakini kipindi cha usichana kuanzia miaka 15 kwenda mbele atakuwa anapata kizunguzungu. Ni moja katika wasichana wenye akili nzuri sana madarasani, wenye akili nzuri ya kufanya mambo mengi mazuri, lakini wanakuwa na changamoto. Moja katika changamoto, wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa maono. Si nikisema maono kama naeleweka, yani kama kuna wachawi, kama kuna watu wanafanyia vitu vibaya, wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujua. Ndani ya nyumba ana uwezo wa kugundua siri ya nyumba kabla haijatokea. Huwa ana uwezo mzuri wa kuhisi hicho kitu akiwa anakaa tu kwenye hiyo nyumba. Wabaya wote wanaingia mle ndani anaweza kujua. Kwa hiyo hile inakuwa inamletea changamoto za kuanza kulogwa sana. Anafanyiwa mambo mengi ya kichawi kwa sababu wanaona nguvu zake, kwa wanabidi wamshushe. Msichana huyu anatoka na sayari ya maji, nyota namba 4, nyota ya kaa. Ikiwa tu amezaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi D, D kama dada, yani kama Diana, isiwe D ya dha, ndivyo anakuwa hapo. Na tukumbuke kwamba nyota hizi zimewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nyota 12 Mungu ameziweka na ameziwekea malaika kuzisimamia kwa ajili ya viumbe vyake vyote duniani, ili tukutane na vyote vile ambavyo Mungu ametaka tukutane navyo. Basi tunategemea hizi nyota, connection yetu ya maombi ya kila kitu zinaanzia kwenye hizi nyota kwenda mbele. Sasa mwanamke akapewa jina linaloanza na herufi D, anakuwa na uwezo huu, lakini pia inakuwa ni hatari kwake kwa sababu anakuwa analogwa mno. Ni moja katika wanawake ambao wanastahili kuolewa na mwanaume mwenye uwezo, hasa anatokea familia kubwa. Ni moja katika wanawake ambao wanajiamini na wana akili ya kufanya mambo mengi yaliyokuwa mazuri, na wana uwezo pia wa kusoma darasani wakafaulu vizuri, lakini wanawake hawa wana changamoto katika masuala ya ndoa na mapenzi. Katika ndoa na mapenzi, kwa sababu wanaonekana wachoyo ndani ya nyumba, kwa maana kwamba ni watawala wa nyumba vizuri. Kwenye nyumba ambayo yeye anaishi, wageni asiowapenda hawawezi kuishi, isipokuwa wageni anaowapenda yeye wataweza kuishi, ila asiowapenda nyumba utaiona ya moto sana. Kumbuka ni mwanamke wa nyumba kubwa, mwanamke ambaye anatawala. Sasa mwanamke anayetawala akishatawala nyumba, maanake maamuzi yote ya nyumba yanakuwa yako mkononi mwake. Ni mmoja katika wanawake ambao akienda kwenye nyumba, akikaa katika ile nyumba, hata kama ndani ya ile nyumba sio ya, yani yeye ni mgeni wa kuishi pale miezi 5 6 aondoke, anaweza kutamani kubadilisha mpango wa vitu mle ndani na kuweka sheria ya ile nyumba. Hii ni tabia yao kubwa sana. Ni mmoja katika wanawake ambao wanapenda sana kuvaa nguo za oversize, japokuwa siku hizi imepungua kutokana na hali ya fashion. Fashion inatukimbiza sana, yani anaona kwamba huyu kapendeza basi naye avae, lakini kiuhalisia wanapenda kuvaa nguo oversize, yani nguo ambazo haziwashiki sana miili yao. Ni moja katika wanawake wenye akili sana kwenye imani za dini. Kama atakuwa kanisani au msikitini, basi anakuwa na uwezo mzuri sana wa kushika mafundisho ya dini na hata kuwa kiongozi wa dini au kiongozi wa kikundi katika chombo cha dini. Ni wanawake wa nyumba kubwa, wamejaliwa sana nguvu ya tendo la ndoa. Ni mmoja katika wanawake wenye nguvu sana kitandani katika tendo la ndoa, na wanapata sana maumivu ya kuumwa mgongo, maumivu ya tumbo na kizunguzungu katika kipindi cha usichana. Hii ni maumivu ambayo wanayapata sana, maumivu ya tumbo, mgongo, kizunguzungu. Nyota hii ni nyota ya maji, nyota ya kaa, nyota namba 4, sayari ya maji. Ina uadui na nyota sayari ya moto, nyota zote za moto na nyota za upepo ni adui zake. Ina urafiki na nyota ya sayari za udongo. Kwa hiyo kama herufi D mwanamke akaolewa na mwanaume ambaye anatokana na herufi za moto kama vile A, M, Y, E, Q, I, U, basi ndani mwake kutakuwa hakuna masikilizano mazuri. Ijapokuwa kwamba wavumilivu wana maamuzi, lakini hakutakuwa na amani ya kutosheleza humo ndani. Au kama tolewa na sayari ya upepo kama vile CO, CO, GS, KW, hakutakuwa na amani ya kutosha mle ndani. Vizuri kama tolewa na sayari ya udongo kama vile BNZ, FR, JV, lakini kama itakuwa ni FR matatizo yatakuwa makubwa zaidi, hata kama ni sayari bora kwake. Ila kama itakuwa JV itakuwa bora zaidi zaidi. Kama ilivyokuwa BNZ ni bora, lakini J na V inazidi ubora, kwa sababu watakuwa wamepatana watu wenye akili zaidi na maisha yatakuwa ni mazuri. Ila kama atakuwa ni sayari ambazo ni adui, basi inawezekana dada ambaye ni herufi D yuko na mwanaume ambaye hatokani na sayari bora kwake katika kuunganisha mapenzi na ndoa, ikiwa ni sayari ya moto au sayari ya upepo, basi maana yake mafanikio hayatakuwa mazuri. Na tukumbukane hapa, najua mtaweka komenti zenu sana, lakini ninachozungumza jina yote ambayo tunayataja ni yale ambayo yalianzia utotoni. Inawezekana mtu unamfahamu sasa hivi, lakini ana jina lingine la ambalo la utotoni wewe ulijui. Kama unalijua jina lake la utoto, ndio utajua lile ambalo unalizungumza, kama ambavyo unajijua wewe katika majina ambayo uliwahi kupewa na jina ambalo uliwahi kuvuma nalo. Ukipewa jina linaloanza na herufi D kuanzia uchanga wako likakulea mwaka mmoja, miwili, mitatu, so hilo litakuwa jina kubwa kwako kuliko majina atakayekuja baadaye. Kama itakuwa bahati mbaya kwako ukapata mwanamume mwenye sayari ya moto, basi afadhali iwe AMY au IU, itakuwa afadhali. Ile ikiwa E au Q, basi itakuwa ni tatizo zaidi, hakutakuwa na mafanikio, yani kutakuwa vurugu kubwa zaidi. Ila AMY, IU at least kunaweza kuwa na kautulivu, japokuwa bado sayari itakuwa si ya kwako. Kama itakuwa ni upepo, basi kama itakuwa G au S, K au W, at least utulivu unaweza kupatikana, japokuwa sayari si ya kwako. Ila kama itakuwa C au O, matatizo yatakuwa makubwa, yatakuwa matatizo makubwa sana. BNZ ni moja katika nyota nzuri kwako, hakutakuwa na matatizo sana, at least itakuwa bora. JV itakuwa bora zaidi, lakini kama FR itakuwa matatizo zaidi zaidi zaidi. Na kama itashindikana ukatumia watu wa sayari ya nyota yako kama vile sayari ya maji, wewe ni D. Ikiwa P, D na P au D mwenzio, ikiwa D au P itakuwa ni moja. So kama itakuwa ni moja, maana yake hakuna kitakachoongezeka wala kupungua, mtakuwa wote ni watawala wa nyumba. Na kama itakuwa ni H au T, L au X, itakuwa ni maji ndio, lakini kama H au T itakuwa matatizo zaidi. Na HT nasema tena, HT hata kama ikiwa ni KH, hiyo ni H. Huu ni utafiti. LX ni maji, lakini uchumi ndani utayumba, mambo yako yatakwama, unayakusudia hayatakuwa. Na ikifika kipindi cha changamoto ambacho kile kipindi ninachozungumza miaka 28 mpaka 35, basi hata kama ni mahusiano anaweza akavunjika au ukapata matatizo mengi na ukakuta hata afya ikawa tatizo. Ni moja katika wanawake wanatakiwa mweke umakini sana sana kwa watu ambao tunawazungumza, wale ambao hamwendani kisayari, na ukajiombea Mungu sana upate watu ambao mnaendana kisayari. Maswali ambayo mnatuma kwangu ni mazito, ndio mpaka tukarudia hili somo kama ambavyo mmetaka, ili tu mpate kuelewa vizuri na tukapata kuishi vizuri. Vinginevyo utakuwa ni mtu wa kukimbizana kila siku kwa waganga ukatafuta suluhu ambayo huwezi kuipata. Tuelewane sana katika somo hili ambalo tumelirudia katika sifa na tabia za jina lako linaloanzia herufi ya kwanza ya jina lako, lakini lile jina ambalo lilikulea lisiwe jina ambalo lilikuja ukubwani, liwe jina ambalo lilikulea tangu uchanga. Hata kama umeliacha, ndo soma kwenye jina lile.
Lisio limeitwa wiki moja, at least limeitwa hata mwaka mmoja, miezi 6, miaka 3, 2, hivyo. Utaona kile ambacho tunazungumza Ali KK. Utajua kitu tunachokizungumza. Ni wanawake wenye bahati ya kupata wanaume wenye uwezo, wanatokea kwenye familia kubwa, na ni moja katika wanawake wazuri, wana uzazi mzuri, lakini ni moja katika wanawake ambao mna maamuzi mabaya ndani ya nyumba, na ni moja katika wanawake ambao mnatoa maamuzi hata kama hamna uhakika nayo. Yaani linaweza ikatokea kosa au kasikia maswali au changamoto yoyote, wewe unaweza kutoa maamuzi pasipokuwa na uhakika. Si vyema. Hii ni tabia yenu katika herufi hii D. Na mnatumia nafasi kubwa kudharau wanaume, hasa wale wanaume ambao wameshindwa kwa jamii vizuri kutokana na uwezo wenu mkubwa katika tendo la ndoa. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ali KK TV kwenye YouTube, na endelea kusubscribe, kunifollow kwenye Instagram kama Ali KK 2021. Endelea kunifollow kwenye Twitter, Facebook na TikTok na mitandao mingine mingi ya kijamii. Pia ni cheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 55 90 42 kwa ajili ya kupata elimu za aina mbalimbali.